Ikiwa leo waumini wa Kiislamu wanasherehekea sikukuu ya Eid, huko Misri hali imeonekana kuwa ngumu kutokana na hali ngumu ya uchumi wa taifa kufuatia hatua ya nchi hiyo kupunguza thamani ya sarafu yake kama sehemu ya makubaliano ya kulipa mkopo wa shirika la fedha la kimataifa IMF. Bei ya bidhaa kama matunda na mboga imepanda kwa kiwango kikubwa. Bei ya bidhaa katika maduka ya jumla nayo imepanda zaidi na kuchangia bidhaa kuadimika katika maduka ya rejareja. Wabunge wa chama cha Republican wametoa mapendekezo yanayosema kwamba watoto wanaovuka mpaka wakiwa na wazazi wao wanaweza kuachiliwa na kuungana na wazazi hata kama itapelekea familia nzima kukamatwa na kuzuiliwa. Hatua hiyo inakuja wakati ambapo kuna maandamano ya kupinga watoto kutenganishwa na wazazi wao kwenye mpaka wa Marekani. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Bolivia waliokuwa wakiandamana kuunga mkono mgomo wa wahadhiri wao wamekabiliana na polisi katika mji wa La Paz. Polisi wametumia gesi ya kutoa machozi na maji kuwatawanya wanafunzi waliokuwa wakiandamana wakitaka wahadhiri wao kuongezewa mishahara sawa na kutaka kulipiwa ada na serikali. Na msisimuko wa michuano ya kombe la dunia ilishuhudiwa katika Umoja wa Kimataifa wakati mabalozi na wafanyakazi walikutana pamoja kutazama mchuano wa ufunguzi kati ya Russia na Saudi Arabia kama sehemu ya kufurahia ushirikiano kati ya amani na michezo. Wanadiplomasia katika Umoja wa Mataifa walivalia jezi kuonyesha ushabiki kwa timu zao wakati wanatazama mechi kati ya wenyeji Russia na Saudi Arabia iliyomalizika kwa Russia kuifunga Saudi Arabia mabao 5-0.